Kristo. Huyu binti miguu yake kama imeoza, ni kansa. Huyu binti ni kansa. Ni mtoto wako? Eh?
Ndio.
Ni mara yako ya ngapi kuja?
Mara yangu ya kwanza tumetoka Mwanza.
Umetoka wapi?
Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Leo ndo mara ya kwanza eh?
Ndio.
Umekuja na nani?
Nimekuja mimi na watoto wangu wawili.
Eh?
Niko mimi mwenyewe na watoto wangu wawili.
Mtoto wako wawili?
Ndio.
Yuko wapi?
Mwingine yupo kule nyuma.
Ha?
Brighton, njoo mbele.
Ehe, yuko wapi sasa?
Huyu hapa anakuja.
Binti yako unajua ana kansa eh?
Baba, kila tukienda hospitali hakuna shida yoyote.
Ana kansa.
Na ameanza kuumwa toka akiwa na mwaka 1 na miezi 9.
Amepewa ugonjwa, ametupiwa ugonjwa.
Na nimeachwa na babake kwa ajili ya matatizo haya.
Umesema?
Babake ametutelekeza kwa ajili ya matatizo haya. Amesema kuwa hawana matatizo kama haya.
Babake anaona kama imekuwa ni matatizo.
Ndio.
Ah, kwa kweli wanaume bwana. Japo na mimi ni mwanaume lakini. Eh? Lakini sasa unataka Yesu akufungue?
Ndio baba.
Eh. Unataka apokee uponyaji, si ndio?
Ndio anahitaji kufunguliwa, maana nimeshangaika sana.
Eh.
Nilipambana kama mama toka nimetoka kule miaka 4. Lakini nimepambana na watoto wangu 4.
Asimame, simama.
Hadi sasa nimeshindwa.
Simama. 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 Ulisafiri naye kwenye basi.
Tulipofika Nzega alizidiwa, tukashushwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tukaenda hospitali.
Mlikuja tangu Alhamisi.
Mwanza tulitoka siku ya Alhamisi. Tulipofika Nzega akazidiwa. Nikaomba dereva pale na makondakta.
Hebu mpandishe hapa. Nani? Mbebeni tu, mpandisheni hapa mara moja wanaume.
Wakasema tutakuruhusu wewe shuka na mtoto wako kwa vile unaenda kwenye matibabu, nauli yako itaanza Nzega.
Njoo. Njoo.
Kwa hiyo nikashuka pale, nikawa nimepelekwa hospitali moja ya private.
Kuanzia tarehe ya leo, mateso yote uliyokuwa nayo yameisha. Mzigo uliokuwa umetwishwa umebebeshwa na utua kuanzia leo, na kutua mzigo wa mateso ya magonjwa ya kutupiwa. Na aliyekutupia amekufa, lakini magonjwa yake yameendelea kukutesa. Leo ni mwisho, na yarudisha kaburini kwake, na kutamkia uponyaji kuanzia leo. Natamka kuwa umepona kabisa, magonjwa yote yameisha kuanzia leo. Njoo, njoo, njoo. Haleluya, haleluya! Binti amepona kuanzia leo. Nyanyua, nyanyua. Alikuwa anateseka, lakini kuanzia sasa amefunguka. Kuanzia leo vidonda hivi vitaenda vikikauka, vinaisha kabisa kabisa kabisa. Amepona kabisa kabisa, hatateseka tena. Leo ni mwanzo wa maisha mapya. Amen. Haya. Haleluya. Haleluya. Mama, Yesu amekufungua wewe na uzao wako na watoto wako.
Beba. Amina baba. Baba, wakati tunakuja.
Zidi kumpenda Yesu. Zidi kumpenda Yesu.
Amina baba.
Sasa mnaweza kurudi.